صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى وأطيعوه وراقبوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ashukuriwe Rabbul Izzati wal Jalal, ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidia ya kwamba hapana mola pasipokuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ndio pekee ambaye anastahiki kuogopwa kwa kuwa ameuandaa moto kwa kuingia wale watakaomkosea, na akaiweka pepo kwa kuingia wale watakaofuata sheria zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa miongoni mwa wale ambao watakaokuwa pamoja na mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika khutba yetu hii ya leo na siku yetu ya leo, nitapenda tumtembelee sahaba mtukufu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye katika visa vyake ndani yake mna mafunzo. Tutembelee lao hata visa viwili ili tuone kwamba tutafikia katika malengo ya yale ambayo tunataka kuyazungumzia katika khutba yetu hii ya leo. Tunamtembelea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ambaye ni khalifa wa pili baada ya kufa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa zama hizo ndio kama rais wa ulimwengu na Jaziratul Arab, maeneo ya Arabuni, alikuwa ndio khalifa na kiongozi. Alikuwa ni mkali katika dini yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimpachika jina la kumwambia Al-Faruq alladhi farraqa baina al-haqqi wal-batil, yani kwa jinsi alikuwa hapendi kuona mtu anapeleka sheria za Mwenyezi Mungu na za mtume wake kinyume, hivyo mtume akampa jina la kumwambia wewe unaitwa Faruq. Ndugu zangu wa Kiislamu, alipokuwa ni kiongozi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu katika maisha yake, ndugu zangu wa Kiislamu, ninakumbuka siku moja Umar anapewa uongozi, anachaguliwa kuwa kiongozi. Umar anatoa machozi, Umar analia, anasema nimeupewa mzigo mkubwa, na laiti isingelikuwa ahadi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuachana ya sheria hayo, si ningelipendelea mie kuwa kiongozi. Lakini akauchukua uongozi na akautumikia kama alivyotaka Rabbul Izzati wal Jalal. Miongoni mwa kazi zake alizokuwa anazifanya katika uongozi wake, alikuwa Umar ibn Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alikuwa hapendi, hawezi kulala mpaka ahakikishe kwamba raia wake wote katika usiku huo wana amani ya kutosha, raia wake wote wamekula, raia wake wote hawana misukosuko katika usiku. Alikuwa analala kidogo sana Umar kwa minajili ya kuhakikisha raia wake wana amani, raia wake hawana matatizo. Hadi ilipofikia siku moja, ndugu zangu wa Kiislamu, kama kawaida ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anatoka katika kwenda, ilikuwa ni manane ya usiku au saba za usiku. Umar anatembea tembea katika barabara za Madina, tahamaki kwa mbali anakuona moto unakongwa. Umar kwa kuwa alikuwa haogopi chochote, alikuwa na nguvu. Umar akasema lazima niende nikaangalie nani anaukonga moto kuna nyakati hizi za usiku. Umar alipojongea akakutana ni kwa mama mmoja amekaa na watoto wake, watoto wanalia, mama analia. Umar anapiga, anagonga, anabisha hodi, anamwambia mama, je, niingie? Mama anamwambia karibu, ingia. Alivyoingia anamkuta mama amechukua chungu ameweka jikoni, chungu kinatoa moshi, ndani mna maji peke yake, watoto wanalia, mama kwa uchungu na yeye machozi.
Toa laana, anaanza kumtukana Umar, hajui kama huyu aliyeingia ndani kwake ndiyo Umar. Anasema Allah Allah fi Umar, mimi ninasema nitasimama mbele ya Rabbul Izzati wal Jalal pamoja na huyo Umar. Huyo Umar anajifanya kama ni kiongozi. Leo ninakosa hata chakula cha kuwapa watu wangu, watoto wangu, ona shida na tabu, mume wangu kafia katika vita, kiasi ambacho yeye ndiye angelitazama shida yangu na tabu yangu. Umar, ndugu zangu wa Kiislamu, anamsikiliza huyo mama, na ndio yeye huyo Umar ambaye yuko anatukanwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakuna tusi aliloachiwa Umar, ambaye ndio kiongozi wa Islamu, ambaye kwa wakati ni president, ambaye aliyekuwa anahukumu zaidi ya nchi zinafika 10, lakini Umar anamsikiliza yule mama, mama anazidi kutukana, hajui huyo anayemtukana kama ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Watizame viongozi wetu wa leo. Leo tukutane naye barabarani, anatafuta hata kukugonga, umwambie vipi unataka kunigonga, atakwambia urazicho ndicho jewe. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa na uwezo wa kuyasema hayo, lakini hakuyatamka. Anamsikiliza mama, mama anamtukana Umar, machozi yanamtoka. Umar hakuaga, ndugu zangu wa Kiislamu, alitoka nyumbani kwa yule mama akenda mpaka Baitul Mal usiku. Walinzi wa Baitul Mal wanamuona Umar kwa mbali, wanajua mwizi huyo anakuja. Alivyotokea wakamwona ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Wanamuuliza Umar, saa hizi vipi? Anawaambia nifungulieni mlango. Wale walinzi wanaofungua mlango, Umar anachukua ngano anaweka nje, anachukua mafuta anaweka nje, anachukua vingine anaweka nje, kisha anamwambia mmoja katika walinzi, nibebeshe mfuko. Yule mlinzi anamwambia acha nibebe mimi, anamwambia nibebeshe, mlinzi anamwambia acha nibebe, mpaka Umar akasema hutonibebea madhambi yangu mbele ya Rabbul Izzati wal Jalal, nibebeshe. Umar ibn Khattab ambaye ndio rais wakati huo, ndio khalifa wa Islam, anabeba mfuko mgongoni, mafuta mkononi, hadi kwa yule mama. Ndugu zangu wa Kiislamu, Umar anapiga magoti, anamwambia mama, nipishe jikoni. Umar anatengeneza chapati, anasukuma huku akizipika. Umar anatengeneza uji, tayari vimekwisha tayarishwa. Anawakusanya wale watoto wa yule mama, anaanza kuwalisha mwenyewe kwa mkono wake, na baada ya kuwalisha yule mama akala. Ndugu zangu wa Kiislamu, huyu ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Baada ya kumaliza kuwalisha wale watoto, watoto wakaanza kushiba, badala ya kilio ikawa ni cheko, watoto wameanza kukimbizana. Umar anawatizama watoto, sasa ndio cheko linampata, anatabasamu Umar ibn Khattab. Wakati mwanzo ilikuwa ni kilio, sasa Umar anacheka, anasema maneno akisema, anasema Umar, inna al-ju'a asharahum wa abkahum fa ahbabtu alla ansarifa hatta arahum naimina hadiin. Umar anasema maskini ya Mungu, watoto njaa ilikuwa imewakosesha usingizi, njaa ilikuwa imesababisha watoto kutokulala. Sasa na mimi sikupendelea kutoka hadi nihakikishe wamekula na wameshiba mpaka wanaanza kucheza. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaacha, anamwambia yule mama, mama, ninakuomba ofisini, ofisi fulani, fika pale ili uende ukaorodheshwe katika watu ambao wataanza kusaidiwa matumizi ya kila mwezi au kila mwaka. Yule mama anaamka asubuhi tayari kisha mtukana na kumchambua Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Sasa inafikia asubuhi, mama anakuja. Alipofika ofisini anaomba audiensi ya kuingia, wanamwambia je, huyu ambao unakuja kumtafuta unamfahamu? Akasema hapana, simfahamu. Akasema ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Akasema sijapata hata kumuona, na huyo Umar sitaki hata kumuona. Maskini ya Mungu ndio mwenye ofisi hii na ndio kiongozi ambaye tuko naye mpaka hivi sasa. Yule mama anaingia, tahamaki ya Umar yuko kwenye meza, anamwambia mama karibu. Umar ndiye amekaa kitini, alafu mama anashtuka, haamini macho yake, huyu ninayemkuta ofisini ndiyo yule ambaye nilimtukana, ndiyo yule ambaye nilimchafua. Umar hakujali, kamwambia mama kaa hapo, akaanza kumhudumia na kumsaidia yale ambayo atakuwa akipokea kila mwezi. Ndugu zangu wa Kiislamu, huyu ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, yale aliyofanya katika ukhalifa wake. Na sio hilo tu, ndugu zangu wa Kiislamu, ilikuwa ndio kawaida yake Umar, alikuwa hawezi kulala usiku, na kwa mara nyingi Umar alikuwa akipumzika nyakati za mchana, nyakati ambazo watu ndio sasa wao wanashughulika na kuyatafuta maisha. Yeye Ndugu zangu wa Kiislamu, Umar kwa mara ya pili anapita pita katika njia za Madina akiwachunguza watu wake na kutaka kujua wana hali gani. Ndugu zangu wa Kiislamu, Umar alipita katika mlango mmoja wa mmoja katika mwanamke ambaye mume wake amekwenda kupigana vita. Sasa imekuwa ni mwezi wa 4 au wa 5 au wa 6 kama zilivyokuja katika riwaya. Ndugu zangu wa Kiislamu, anamsikia yule mama ndani saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, yuko anasema maneno yafuatayo. Kwa sababu njia za Madina zilikuwa ni njia njia tu, kulikuwa hakuna barabara pana kama hizi ambazo tunazoziona, zilikuwa ni njia njia. Sasa Umar anapita, anamsikia yule mama yuko anasema maneno mazito sana, yakamfanya Umar atulie kuyasikiliza maneno. Maneno yanatisha Waislamu, maneno aliyotamka huyo mwanamke, kwa sababu wanawake walikuwa ni wajuzi wa kutunga mashairi. Alikuwa na uwezo wa kutazama akaanza kutunga mashairi, na alikuwa na uwezo wa kufikiria kisha akatunga mashairi. Umar anapita, anasikia yule mama alikuwa anasema maneno yafuatayo. Yule mama anasema, tatawala hadha al-lailu tasri kawakibuhu wa araqani alla tajia ulaibuhu fawallahi laula Allahu la shay'un ghayruhu la haraka min hadha as-sariri jawanibuhu walakinani akhsha raqiban muwakkila bi anfusina la yaftari ad-dahr katibuhu. Ndugu zangu wa Kiislamu, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anapita, anamsikia yule mama yuko anasema maneno ya kutisha kwa sauti ya kutisha. Huyu mama anazungumza akisema, oh, usiku umekuwa mrefu sana, usiku umekuwa mrefu sana kiasi ambacho nyota zinapita katika mbingu ya usiku huo ambao umeniwa mrefu sana kiasi ambacho mimi sina mpenzi ambaye ninayemchezesha katika usiku huu. Sikiliza maneno, usiku umeniwea mrefu wakati ambapo nyota zinapita katika mbingu, alafu sina mpenzi ambaye ninayemchezesha katika usiku huu. Alafu aliyesema maneno mengi katika mashairi ni kwa kuwa hutuba na wakati wenyewe hauturuhusu, lakini tunatazama ni maneno mazito ambayo aliyatamka huyu mwanamke. Alifikia mwisho kusema, fa wallahi laula Allahu la shay'un ghayruhu, ninamwapa Mwenyezi Mungu, laiti isingelikuwa Mwenyezi Mungu na hakuna kingine ninachoogopa isipokuwa Rabbul Izzati wal Jalal, la haraka min hadha sariri jawanibuhu, hiki kitanda pembe zake zingetikisika. Maneno mazito. Kisha akasema, lakinani akhsha raqiban muwakkila, lakini ninaogopa raqiban, yule ambaye malaika amewekwa kwa ajili ya kuchunga yale nitakayoyafanya aandike kama madhambi. Sikilizeni haya maneno ndugu zangu wa Kiislamu. Huyu mwanamke anasema, laiti isingelikuwa kumwogopa Rabbul Izzati wal Jalal, ningelijalia kufanya kitanda hichi pembe zake nne mpaka sita au zaidi. Sasa anamkumbuka sana mume wake kiasi ambacho halali usiku, anafikiria kutamka na kusema mpaka nje wanasikia wenye kupita kwamba usiku umekuwa mrefu, sina mpenzi wa kumchezesha, na laiti isingelikuwa kumwogopa Rabbul Izzati wal Jalal, basi pembe za kitanda hichi zingetikisika. Ndugu zangu wa Kiislamu, Umar yale maneno yakamtisha. Alafu wanakwambia watunzi wa kitabu ilikuwaje? Thumma tanaffasat as-saada. Huyu mwanamke alikuwa anayasema haya maneno sauti ikiwa kama kwamba mtu aliochokeshwa na kamlima. Sikiliza, yani inaonekana alikuwa anasema haya maneno kwa katika hali nzito mwanamke. Mtunzi wa kitabu anakuambia mwanamke anazungumza maneno haya huku sauti ikitoka kama vile mtu ambaye aliyechokeshwa na kamlima, kampando, kamlima kasiokuwa kakubwa wala kadogo. Haya maneno alivyokuwa anayatamka. Umar anaingia anagonga mlango wa yule mwanamke. Yule mwanamke anakataa kufungua, anamuuliza nani? Akamwambia ni Umar, nifungulie. Akamfungulia, akamwambia unasikia maneno unayozungumza? Yule mwanamke akamwambia, ewe Umar, mimi nitakustaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si wewe ndio umemtuma mume wangu yende akapigane vita? Sasa leo imekuwa ni mwezi wa ngapi? Umar pale pale, Waislamu hakuna alichomjibu, alikwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake, mpaka nyumbani kwa binti yake Hafsa, akagonga mlango saa 9 za usiku. Hafsa anashtuka, baba, kuna nini? Mbona hivi saa hizi? Anasema, mwanangu, nieleze, mwanamke anaweza kuwa mbali, anaweza kuresiste kuwa mbali na mume wake kiasi gani? Hafsa akamwambia, baba, mbona unanitisha saa hizi? Nieleze mwanangu.
Hafsa akamwambia mwanamke ana resistance yake ya mwisho inakuwa ni miezi 6, ndio resistance ya mwisho. Yani akijikaza hapo, yani wakati anapokuwa mbali na mumewe, huyo kajaliwa na Rabbul Izzati wal Jalal. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alifika, anatoka asubuhi, akampelekea yule mama chakula pamoja na nguo, akafika na andika barua kumtumia kamanda wa jeshi kule alikokuwa amemtuma mume wake kwenda kupigana vita, akasema arejee. Natoka hapo ndugu zangu wa Kiislamu, Umar hakuweza tena kumtuma jeshi, yeye akakawia vitani kiasi ya miezi 6. Tizama ndugu zangu wa Kiislamu, haya kama mwenye akili ajue ni makusudio gani ambayo ninakusudia katika hotuba yangu hii ya leo. Ndugu zangu wa Kiislamu, wanavyuoni wakasema lihadha wallahu a'lam ju'ilat muddatu al-idda 4 ashhurin wa 10. Na kwa hivyo ikafika inajaliwa kwamba mume mke atakapomfisha mume wake basi akae eda ya miezi 4 na siku 10. Kwa mwanzo huko ilikuwa ni mwaka mzima bila kutoka, lakini kutokana na resistance ya mwanamke mwaka mzima ni siku nyingi, Qur'ani aya zikaja tena, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10, waikae sasa eda ya miezi 4 na siku 10. Itakapofikia sasa waume zao wanataka kuolewa, wanaruhusiwa kuolewa. Ndugu zangu wa Kiislamu, washu'ilat muddatu al-ghaibati allati yajibu ala az-zawji al-qudum fiha ila zawjatihi idha talabathu wa yufsakhu an-nikah li ghaibatihi 4 ashhur. Waislamu, ikafika inapangwa ya kwamba mwanamke yoyote ambaye mume atasafiri alafu akamwomba kwamba rejea turudi kuishi pamoja, akakataa, basi wanaomba wanavyoni watoe talaka, yule mwanamke awe huru, au waivunje ndoa, alazimishwe kurudi. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, haya ndio mambo ambayo baadaye nitakuja kuambieni kuna makusudio gani mimi kuanza kuyazungumza haya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu fayafuzul mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashkuru rabbul izzati wa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, nini kiini cha hotuba yangu? Roho inaniuma Waislamu, roho inaniuma ninapopokea mashtaka kutoka kwa dada zetu. Mimi nina mume wangu amenioa baada ya miaka 2, sasa amekwenda kutafuta maisha. Sheikh mwaka wa 5 wa 6 leo hayupo, wengine inafikia hata rasio hakuna, simu hamna. Ndugu zangu, umemwacha na watoto, huyu unategemea afanye nini wakati umemwacha na kina Hamisi kama wewe, umemwacha na kina Muhammad kama wewe? Huyu mwanamke anakula na kile chakula kinakwenda kujenga matamanivo, na yale matamanivo yanahitaji kutibiwa, na huku ataki zinakuwa ni nyingi. Baadaye unaipata simu, mke wako amekuwa na mimba, mke wako anatembea na fulani, wewe uliokuwa nje unalaumu na kuanza kuyatoa matusi. Ndugu yangu Muislamu, ilikuwa ni dini za Mazahoma wanatumwa kwenda kupigana vita, sasa wewe unadai na kwenda kutafuta maisha nini? Ndugu yangu kijana, wakati unaona kama maisha hayajawa sawa, kuliko kumuoa binti wa watu, mama wa watu, wakati wewe unaona maisha haujaanza kuyatafuta na haujawa sawa, acha kwanza, kwa sababu hata Qur'ani imesema waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah. Wale wanaona kama haijafikia uwezo wa kuoa waache kwanza mpaka pale atakapowapa Mwenyezi Mungu uwezo wa kuoa. Leo kijana anaoa, umefungisha ndoa, unakutana na binti, unamsalimia, vipi mama, mume wako hajambo? Hajambo. Nyumbani yupo? Hapana. Leo na miaka 3 sauza, shekhe hata simu hakuna, shekhe na huko ninasikia kama kishaoa. Wewe mwanamke unasubiri nini? Mume kishaoa, mume hakutumia sio, mume hataki kujua watoto, bado unasema ni mume. Baadaye akifa huko mnakuja kuwasumbua mashehe, nikae eda nisikae eda. Wewe kama ukufuatilia talaka yako ukaridhika na itabu, hata miaka 50 utakaa eda. Lakini kina mama, Weni kuanzia hivi leo, yoyote anayejua kama mume wake yuko nje, hakuna simu, hakuna matumizi, hataki kuwajua watoto, fuatilia, mwambie ninaiomba talaka, na kama hataki waone mashehe, tafuta mahari yake, wape washenga, waambie ndoa hii imenishinda, mwaka wa tatu mume nitakuja haji, mimi mwenyewe shida. Wanawake fungukeni. Lakini wako watu watakaofunguka baada ya kudanganya. Usina wasiwasi, mipango iko inawiva, mipango iko inawiva, maadamu ninajua lazima labda na mimi nitakwenda Ulaya. Ndugu zangu, haya ni madhara ambayo tunawadhuru hawa dada zetu, ni madhara ambayo tunawadhuru dada zetu. Ndugu zangu, wakati mtu unapokuwa mbali na mke wako, hii hali ni hali ambayo siridhia Rabbul Izzati wal Jalal. Leo inafikia mtu anasema ya kwamba mimi ninakwenda kutafuta maisha, maisha hayajawa mazuri. Wewe ndugu yangu Muislamu, Allah anasema baada a'udhu billah minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, enyi ambao mnaamini, si halali kwenu kuwapa kero wanawake, kuwapa shida na misukosuko. Leo eleweni ndugu zangu wa Kiislamu, sawa sio tunaishi hapa au wanaoishi nje, kama maisha yanakuwa mabaya, maisha ndani yake mna misukosuko. Tizama nyumba yako, nyumba yako unaitia misukosuko, mke hana amani, watoto hawana amani, riziki hawapati kama inavyotakikana, riziki yao wanapeleka kwa mwingine. Leo kazi inakwenda vibaya, biashara inahoma, huko nje ulikokuwa mambo yanaharibika, unasema mwanamke ana mkosi, unasema nimerogwa. Wewe elewa kwamba yule mwanamke unayepokonya haki zake, lazima Allah na watapokonya haki zako. Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Eleweni ya kwamba ndugu zangu wa Kiislamu, na hao wanawake wanalazimika watendewe haki kama zile ambazo mnazotendewa nyinyi. Kwa hiyo msiwaonee wanawake, msiwatesi wanawake kwa kusafiri muda mrefu pasi na kuwajua na kuwatekelezea haki zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo jambo ndugu yangu Muislamu hatopenda. Hii Mwenyezi Mungu malengo ya watu kuoana, ndugu zangu wa Kiislamu, Allah anasema askinuhunna min haythu sakantum, waoweni hao wanawake kisha muishi nao na kukaa nao pale mnakoishi. Ukiishi Buterere na yake ishi Buterere, Kinogoro na Buterere, sio Burundi Sauza, England, Amerika, Burundi Burundi. Askinuhunna min haythu sakantum, hao wanawake mtakapooa ishini nao, mkae nao pale mtakapoishi. Oh shekhe, mbona riziki imekuwa ndogo, maisha yamekuwa mazito, mtu unapigiwa simu, wewe watoto wanaumwa, tuma riziki, eti maisha hali ni nzito. Mungu hakusahau yote hayo, akasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Toa kile kidogo ambacho unachokipata ndugu yangu kwa kuisaidia familia yako. Mungu ameshasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha, Allah haikalifishi nafsi ila kwa kile ambacho alichokiipa. Ukifanya hivyo ndugu yangu, ukaikumbuka familia yako, Allah anakwambia sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, Mungu atajalia baada ya magumu ataleta mepesi. Ndugu yangu, wewe maisha yakiwa magumu, wewe ndio ambao unayataka. Ndugu zangu wa Kiislamu, tizameni na mrudie nyuma wale ambao wanapata matatizo katika shughuli zao na kazi zao, waelewe kwamba ni pale tu wanapowapa kero wake zao majumbani kwao. Ala wasallu ala al-hadi al-bashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minun faqala azza min qa'ilin ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima famtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصنعون.